Wafanyabiashara kutoka kata ya Pugu wilayani Ilala wamemtaka Rais John Magufuli kusikia kilio chao ili waweze kupata haki baada ya eneo walokuwa wakilimiliki kufanyia biashara kubomolewa usiku wa manane na mtu anayedaiwa kuwa ni mmiliki wa eneo hilo.
Hichi kinjia kikubwa kichochoro hichi tunapita kwa kwenda wapi Kisimani? Hii barabara kaitengeneza kakaangu mimi marehemu Mbwana ndio alotengeneza hii barabara. Na rafiki yake anakaa mpakani stesheni anaitwa mzee anaitwa Hoseni. Ndio alotangaza hiyo, alotengeneza barabara na gari lao la mchawi mwana huruma. Mchawi ana huruma ndio anapita hapa, anaenda kupeleka vitu ugawaji. Leo inakuwaje ile eneo akasema watu wa kwao wametokea wapi? Sisi tumezaliwa hapa, sio wakuja. Sisi tumezaliwa na tunajua historia hapa. Inakuwaje tuuzwe hivi hivi tubebwe kama junia? Tunalia, tunataka haki yetu. Hatukubali. Tunataka kabisa huyo Magufuli atusikie na wakubwa atusikie, na wazee hawajafa wote, wengine wapo wanaojua histori wapo. Tunavunjiwa mali zetu kama hivi, tunaharibika kwa sababu gani? Tutaishi vipi hivi? Wanatuweka juani kama hivi, tufanye nini? Wanatutangazia mikopo, tunachukua mikopo, wanakuja kututeketea mali zetu kama hivi. Kwa sababu gani? Tunaishi vipi? Wiki ijayo mtoto anaanza shule, watoto wanaenda shule na nini? Japokuwa naambiwa shule ni bure, begi naye anunue mwalimu, daftari anunue mwalimu, peni anunue mwalimu, uniform anunue mwalimu. Kwa sababu gani? Hadi viatu wametuasili. Tunasomesha wanafunzi wa sekondari mpaka shule ya msingi. Tutasomesha vipi kama hivi?
Pia kwa upande wake mbunge wa Ukonga Mwita Waitara amewataka wananchi hao kuwa watulivu wakati swala hilo likishughulikiwa na serikali.
Wananchi hawakujulishwa kwamba kambi ameambiwa kwamba eneo ni la kwake, lakini la pili, wanajua hao waliokuwa wanabomoa kwamba eneo hilo kuna vijana, kuna wazee, kuna wajane, kuna wagonjwa hapo ambao wamechukua vikoba na mikopo katika maeneo mbalimbali, wanajiendeleza kupata 200 500 ili maisha yao yaweze kwenda. Kwa nini basi hata hawakujulishwa kwamba kwa sasa msimamo uliopo ni huu, ili mwenye nia njema aondoe kibanda chake, labda ungebomoa vibanda vya watu wale ambao walikaidi. Lingine, kwa nini wabomoe usiku saa 9 kama eneo ni la kwao miliki hali? Kwa nini walikuwa wanamzia nani? Wangekuja kwenye ofisi ya mtaa, wakaenda kwenye ofisi ya kata, wananchi watakuwa. Mimi hapa kwa nzuri eneo hili karibu na ofisi ya mbunge, mimi nimewatangazia kwamba kwa mujibu wa sheria eneo hili linaonekana huyu bwana ni la kwake kihalali. Sasa kama wanataka kupinga kwenda mahakamani na nini, kwa sababu ofisi ya mkoa sio mahakama. Na ilikuwa tu ni kama kuna timu ya wataalamu walimshauri hivyo, lakini kibali hicho unaona barua imeandikwa kumruhusu aendelee mwezi wa 12 kwamba eneo ni la kwake, lakini yeye kibali cha kujenga amepewa mwezi wa 11. Na baada ya kuja kuhoji kwa kuna hivyo, lakini baada ya kuwaita waje hapa, waje hapa ofisini, na bado tunaendelea kuwasiliana na mkurugenzi aje hapa na watu na basi wananchi wao wasimame waendelee kuwa na subira. Amekuja katibu tawala akasema nalifanyia kazi. Mimi nilikuwa na dili na halmashauri ya manispaa Ilala ambaye sisi ndio viongozi katika hiyo halmashauri, tupate majibu ni kitu gani kilifanyika, kwa nini kibali kilitolewa mwezi wa 11, barua inatoka mwezi wa 12, kwa nini amekuja kubomoa usiku, au anasema ni yeye au ni mtu mwingine? Je, alipata broker au sio broker? Kwa nini hapa sasa hakutoa notice? Haya maswali yote hayo mpaka sasa hivi kwa kweli hayana majibu.